Ladies and gentlemen, kwenye video hii nataka tuzungumzie zile risks ambazo Gen Z walichukua siku ya jana wakifanya maandamano ya kumbukumbu ya wale vijana ambao walipoteza maisha yao mwaka wa 2024, alright? 2024. Now, ladies and gentlemen, kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika na naamini kwamba umetembea kwenye platforms tofauti na kuna baadhi ya habari ambazo pengine umekutana nazo, lakini hii habari ambayo tunataka tuzungumzie hapa ni kitu exclusive sana ambayo haujaikuta popote. Now, ladies and gentlemen, kuna baadhi ya vitu pia nataka tuzungumzie, kama vile watu wanasema kwamba kati ya Raila Amolo Odinga na William Ruto vitu haviendi sawa, na hii imesemekana kuhusu ile speech ambayo Raila Amolo Odinga ametoa pia siku ya jana kule Kilifi wakiwa na William Ruto wakimsindikiza yule mzee Gideon ambaye ametoweka duniani. Lakini pia tuzungumzie wale watu ambao inasemekana kwamba wana incite Gen Z kufanya kile kitu ambacho hawataki kufanya. Lakini hawa watu ambao wana incite Gen Z, hatuwezi kosa kumtaja Kithure Kindiki DP, ambaye kuna matamko ambayo aliyatoa imeonekana ni kwamba zilikera sana vijana. Alright, now ladies and gentlemen, we also want to talk about the most amazing crowd in Nairobi ambayo ilijitokeza siku ya jana tarehe 25 ku protest na ku express feelings zao na hisia zao kwa kile kitu ambacho kimefanyika kwenye nchi hii. Now, ladies and gentlemen, nimeona clip ya video ambayo imetoka kule Thika Road. Nikipitia mtandao wa Facebook na Instagram na Twitter ambayo inaitwa X, let me say social media, nimeona clip ambayo ilichukuliwa wakati kijana ama vijana ambao walikuwa pale Thika Road walikuwa wanarusha mawe kwa ile APC ya the military APC. Ladies and gentlemen, military APC ni ile gari ya wanajeshi ambayo imefungwa kabisa, yani hawezi ukaona mtu mwenye yuko ndani ama hata ukirusha mawe ama nini, iko protected vizuri sana, na ni most of the time inatumika kubeba silaha na pia ni ya wanajeshi peke yake. Ilipita pale Thika Road, na kipindi ambapo ile military APC ilipita pale Thika Road, vijana walionekana kurusha mawe, sijui kama unanielewa, na hiyo ni risk moja ambayo kwangu mimi nilivyoiona pale, sawa, kuna hasira na vitu kama hivyo vinafanyika, na hata mimi ningekuwa kwenye position hiyo labda ningeinua mawe na nikairusha, lakini tujaribu kuangalia risk ya kurusha mawe kwa the military APC ni kitu gani ambacho kinakuonesha? Kinakuonesha kwamba hawa vijana ama wale watu ambao kiukweli walijitokeza kwenda streets ni watu ambao kiukweli wana hasira kweli na wanajiamini kwamba sisi tunaweza tukafanikisha hili jambo, yaani mahali ambapo tumefika, the way serikali imecheza na sisi, sisi ni watu ambao hatuwezi tukawa promise kwamba tuna huruma anymore. Sisi ni watu ambao tumejitolea. Now ladies and gentlemen, najua unaweza kuwa unajiuliza kwamba nazungumzia kuhusu kitu gani. Nataka nikuchezee video hiyo hapa uiangalie and then we come back. Now ladies and gentlemen, kando na hiyo pia risk ambayo nimeona siku ya protest ikiendelea ni yule kijana ambaye alikuwa anapigana na polisi. Unajua, mimi nasema kila siku kwamba mapolisi wamefanyia vijana vitu vingi vibaya mpaka imefika sehemu ambapo tuna hasira nyingi, yani we don't care. Ikifika sehemu ambapo kitu kinafanyika, ujasiri ni mwingi sana, na hata wewe ukiangalia the previous video ambayo nimekuchezea utaona kuna ujasiri wa hali ya juu, yani watu wamefika sehemu ambapo wanajua kwamba ndugu yangu the mask vendor walimpiga risasi juzi kati, lakini mimi bado najitolea, yani sitaki kujua. Sijui wewe maoni yako ni yapi, unafikiriaje? Are you proud of Kenyan Gen Z na wale wote ambao wanajitokeza kwenda kwenye street kupigania haki ya nchini Kenya na kupigia haki zao as well? Sijui wewe unaona unafikiria kitu gani? Lakini pia ladies and gentlemen, wacha tuzungumzie issues zingine ambazo zimefanyika. Risk ambayo mi niliangalia kiundani nikaona ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pia ni kipindi ambapo yule polisi ambaye alikuwa anapigwa na vijana kwa sababu alikuwa anataka kuhepa, aliumia na kipindi hicho alikuwa anataka kuhepa, lakini vijana wakasema hapana, Nyinyi mmetunyanyasa for very long time, hauwezi kuwepa. Lakini pia kuna wale makarao ambao nimewaona, mapolisi wengi tu ambao nimewaona wakiwa wanazungumza vizuri na vijana, lakini pia nimeona OCPD wa Meru akiwa kwa street akiwa anatembea na watu na akafika sehemu akawanunulia maji, soda, vitu kama hivyo, yani uzalendo design fulani hivi, yani ukiona unakuwa na furaha, unasema kiukweli da hapa at least kuna binadamu. Unajua kuna sehemu zingine ambapo hakuna binadamu. Pia Nairobi town nimeona mapolisi ambao walienda tu sehemu ambapo wasichana wengine walikuwa wameketi, wakawatoa na wakaanza kuwatandika mpaka watu wakakuja na kamera pale, watu wakamulika, ndo wakapata aibu wakaenda. Vitu kama hivi vimefanyika vingi, vijana wamechapwa kule, watu wameona hivyo vitu ambavyo vimefanyika. Lakini pia kuna wale mapolisi ambao wamepiga story na watu. Kama kuna polisi moja nimeona alikuwa anaongea na alikuwa anazungumza na watu, alikuwa anasema kwamba nimekuja kuona vile mnaandamana, lakini hamjakamilisha shughuli yenu kubwa ambayo ilikuwa ni kutoka sehemu fulani muende mfike sehemu fulani, mfanye ibada, mzungumze, muongeleshwe na wa maactivist ambao wanaongoza, vitu kama hivyo vimefanyika. Lakini pia kando na hiyo, kuna vifo ambavyo tayari hesabu bado zinaendelea. The previous video I talked about 16 Gen Zs na more than 100 ambao walikuwa wameumia. Lakini pia ladies and gentlemen, unaweza ukajiuliza hasira hii inatoka wapi? Tumeona vitu vingi, tumezungumzia vifo vya vijana ambao waliumizwa na mapolisi ziko, lakini pia tuangalie viongozi. Kindiki ambaye ni DP alitoa statement ambayo kiukweli hata wewe ukisikiliza hiyo statement utashangaa, utajiuliza ni kwa sababu gani mtu kama kiongozi anaweza akafanya kitu kama hii. Labda kama ni mtu ambaye hamjui, hata kama ni DP wa nchini Kenya, atafikiria, atasema kwamba huyu ni mgeni nchini Kenya, especially Nairobi, huyu ni mgeni, kwa hiyo hawezi kujua this men what these youths are capable of doing. Kwa hiyo unaweza ukamchukua hivyo, lakini alithreaten vijana siku kabla ya 25th, alithreaten vijana akasema kwamba yeye yuko radhi kukutana nao. Nashangaa mbona sikumuona, nashangaa mbona hizo threat zake hazikumaterialize. Lakini pia utakuwa unajiuliza Kindiki alisema kitu gani? Angalia video hii.
Mesikia kuna watu wamesema stori nyingi kule, sijui vile watafanya Jumatano. Mkuje asubuhi tukutane, kujeni tukutane, because hii nchi sio yenu peke yao, ni ya kila mtu. Hata wale hawako kwa maandamano ni nchi yao, hata wewe ni nchi yenu. Kwani hii nchi ni yako peke yako?
Naam, ladies and gentlemen, hiyo video ya Kindiki nitaifuatiliza na video hii ya the kind of love, the kind of that acha niseme the amazing crowd ambayo ilijitokeza kule Nairobi, licha na haya maongezi yote, ma threats zote na kila kitu. Hebu iangalie vile watu walijitokeza. Now, ladies and gentlemen, nataka tuweke hiyo kando, tuzungumzie story nyingine. Tumezungumzia maandamano ambayo imefanyika, tumeangalia risks ambazo vijana walichukua, lakini kwa bahati nzuri huenda idadi kubwa hawako salama na wamerudi manyumbani kwao. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa kwenye maandamano lakini uko safe, umefika nyumbani, leo ni tarehe 26, naomba ucomment hapo kwenye comment section useme kwamba you are home, you are safe. Na pia kama wewe ni mzazi wa mtoto ama relative wa mtu ambaye unamjua alikuwa kwenye maandamano na amefika salama, niandikie kwenye comment section, sema tu he is safe or she is safe, ama watu wako salama. Labda wewe ni mzazi ambaye uliandamana siku ya jana, pia unaweza ukaandika tu kwenye comment section experience ile kitu umepitia. Lakini pia kama haukuandamana pia ni sawa, tuambie tu ni nini ambacho uliona. Habari zote tulikuletea kutoka mwanzo hadi mwisho. Lakini pia ladies and gentlemen, tukiendelea, ningekusii kwamba usubscribe kwenye channel hii, utakuwa umenisupport kikubwa sana. Lakini pia kama tayari umesubscribe, naweza omba kwamba ulike video hii ndio tuweze kuwafikia watu wengi. Kila siku nasemaga I hope you're doing well and whatever we are doing in this channel finds you in good health. Now, ladies and gentlemen, people have been talking about Raila Amolo Odinga and Ruto hawako in good terms. Siku ya leo there is a proof, naweza nikasema kwamba nimehakikisha kwamba kuna vile ukimwangalia, ukisoma body language ya Raila akizungumza, kuna kitu ambacho unaweza uka understand kwamba Raila hapendezwi na vitu ambavyo William Ruto anafanya ama serikali ya William Ruto inafanya, lakini ni kama amefungwa mdomo ama sijui amefungwa mkono, ndio maana yani Raila Amolo Odinga doesn't express himself vile tunamzoea, vile tumemjua kwamba ni mtu ambaye ni mjasiri. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ataviongea bila uoga na vitu kama hivyo. Sioni anymore kitu kama hicho kikifanyika, kwa sababu hata leo kwa speech ambayo alikuwa ametoa kule Kilifi alizungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaimprovise, yani zinaweza zikaongeza, yani zinaweza zikafanya nchi yetu ikue better zaidi, alright? Lakini pia amezungumzia issue ya maandamano, ambapo hapo ndo kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka kujua kwamba yeye maoni yake ni yapi, kama ata congratulate wao vijana na wale watu ambao wamejitolea kupigania haki yao, like haki yao kama wananchi wa Kenya. Lakini cha ajabu ni kwamba amegusia juu, amezungumzia vitu vya kawaida tu kusema kwamba walikuwa wanafaa kukuwa compensated, wazazi wao waambiwe pole, wale ambao wako hospitalini watafutwe, kama ni bills walipiwe na mambo kama hayo. Hiyo tu ndo kitu ambacho amezungumzia, sijaona kitu kingine ama sijaona kitu kikubwa sana ambayo naweza nikasema baba leo amesimama kama siku hii anajua protest inaendelea, ni anniversary ya majenzi, lakini hajazungumzia kiundani. But pia ningependa kushare na wewe maoni ambayo Raila Amolo Odinga alitoa siku ya jana tarehe 25. Umsikilize kwa makini, then we come back.
Mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Nilisema mimi namjua. Boma hii hapa mimi si mgeni. Tumekaa hapa na Mung'aro na huyo mzee. Na vile mnaona huyu mzee ni mzee ambaye alikuwa na maono. Tena alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anapenda watu. Ameishi miaka 89. Waswahili wanasema amekula chumvi. Kwa hivyo tunasherehekea maisha yake. Tunasherehekea maisha yake, maana yake maisha yake ilikuwa ni maisha ile sawasawa, maisha ya ushujaa, maisha ya upendo, vile mmeona. Amekuwa na shida akiwa mtoto, lakini amemudu yale shida zote na baadaye akalea familia. Mabibi 5 na watoto 32. Hiyo ni kwa jumla kama average watoto 6 kwa kila bibi. Sio ni rekodi kubwa sana. Hiyo ni yeye anafanana na nini mjomba wangu. Mjomba wangu ambaye alikuwa amezaliwa na mama yangu, walizaliwa watoto watatu. Yeye na wasichana wawili. Baadaye yeye akasema yeye atajaza yale ambaye baba yake hakufanya. Kwa hivyo akaoa mabibi watatu. Wa kwanza akapata watoto 12. Wasichana 6 na vijana 6. Wa pili akapata watoto 10, vijana 5 na wasichana 5. Watatu akapata watoto 8, vijana 4 na wasichana 4. Hiyo Mungu alipanga namna hiyo. Kwa hivyo akawa ni watoto 30, wasichana 15 na wanaume 15. Sasa huyu mzee amemshinda yeye na watoto wawili. Huyu mzee amefanya rekodi. Amefanya kazi kweli kweli ya kujenga Kenya. Ya kujenga Kenya. Amejenga Kenya. Sasa kitu kingine ambaye amefanya ni yeye alikuwa ameona mbele. Manake vile Meja alisema hapa, wanaishi pamoja. Hawaishi kando kando, watu mwingine amejenga boma pale, mwingine amejenga boma pale, wanaishi pamoja. Hii ni kitu muhimu sana kama kwa sisi kama Wakenya tukaendelea mbele. Maana yake vile tunavyojua zamani zile wakati ardhi ilikuwa kubwa, watu walikuwa wanajenga maboma. Kama mzee alikuwa na mabibi kama 5, amezaa watoto kama karibu 10, 20. Sasa ile wanaume wakishakuwa wakubwa namna hii, wakishaoa, kila mmoja anakwenda anapewa ardhi ajenge boma yake. Kila mmoja anakwenda ni ajenge boma yake papa na pale. Sasa hiyo imepitwa na wakati. Maana yake wakati hii unaona Ardhi inaanza kuwa kidogo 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 kidogo. Kama mzee alikuwa kwa mfano na ekari 20, akawa na vijana 4, akagawia kila moja 5 5 5 5. Alafu huyo ambaye amepewa hiyo 5 akizaa tena watoto 4 au 5, atakuwa anagawa moja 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 moja. Alafu sasa huyo ambaye vile vile sasa ni mjukuu akianza kugawa hiyo moja yake itakuwa ni robo eka robo eka. Kwa hivyo tutakuwa na kitu inaitwa rural slum. Na kutakuwa hakuna mahali ambayo watu wanaweza kulima na kuzalisha chakula. Ndio sababu tunataka watu wanaishi pamoja. Watu wakiishi pamoja inaweza kufanya mpangilio mzuri zaidi. Maji inaweza kuletwa na serikali, inaweza kuleta stima, kuleta hata mambo ya kuchukua takataka na vio na choo, sewage. Na hapo sasa wakikaa pamoja, shule inajengwa hapo, vile kituo cha matibabu inakuwa hapo, alafu vile vile kunakuwa na pale ambayo watu wanaweza kwenda kufanya kazi, na soko vile vile inaitwa integrated community. Haya ndio mpango tunataka tuone ikiendelea mbele huko. Na hii tunataka ndio sababu mimi nimewambia watu wa serikali wanafanya mambo ya affordable housing. Hii affordable housing si tu mambo ya malazi, nyumba tu ya kukaa, lakini vile vile iwe na mpango zingine pale watu wanaweza kufanya kazi, kuwe na soko, kuwe na shule, kuwe na hospitali ya kutibu watu, na mahali vile vile ambayo watu wanaweza kwenda kujiburudisha, kucheza watoto na wazee vile vile wanaenda pale, wanatumia, wanapata kilalo. Mimi najua sana. Hata mgema saa ile amechoka na kwenda anapata kilalo. Wanasema ati mgema akisifiwa sana pombe fanya nini? Ya, wanajua rais hao wanajua ile maneno nasema. Kwa hivyo yale ni mpango ambaye tunataka tuone vile inafanyika katika hii taifa letu tukiendelea huku mbele. Sasa mimi nimekuja hapa, sitaki kusema mambo mengi zaidi. Maana yake nimeona wale wengine wamesema mambo ya siasa mingi. Leo sitaki kusema siasa. Lakini mambo mawili nataka niseme. Maana yake tuko hapa sasa, najua Wakenya wengine wako barabarani hapa na pale. Na hiyo ni haki ya kila mtu. Kwa haki ya kusema kama mambo hayaendi vizuri, unaweza kujitokeza na ukafanya maandamano. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu. Lakini maandamano inataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita. Na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani. Lakini ubaya ni kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas. Tear gas inapigwa kwetu. Sasa kila kianza na hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Mnaona nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Ufaransa, maandamano yafanyika kila mara. Juzi Israel ilipopiga Iran, kulikuwa na maandamano London, New York, Paris, hata Tokyo. Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, tutafanya maandamano, wanakubaliana na polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale, kutoka saa hii hadi saa hii. Ikikwisha pale wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Hiyo ndio maandamano ambayo inakuwa ya amani. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida. Kama juzi mliona mwaka jana, yule jamaa anaitwa Malema huko South Africa alisema ataleta nchi standstill, na akakubaliwa.
Akakuwa na watu wengi walitoka pale moja wakatembea mpaka pale pengine wakamaliza, wakasema mambo yake yote, wakafoka foka, mambo ikakwisha namna hiyo. Lakini sababu hapa sisi tunaleta fujo, watu wanapigwa, watu wanauawa. Hiyo ndio sababu maandamano inakuwa na shida katika taifa letu. Hii ni maneno mimi nimeshaambia hata serikali hapa. Tunataka yale maneno ya kuishi. Sasa iko maneno ambayo niliongea juu yake juzi, ati wakati tulikuwa tunafanya maandamano watu walikuwa wamepata majeraha. Kuna wengine ambao walikufa, hiyo ni 2023. Hata mwaka jana wengine walikufa. Ili tumalize hii maneno yote kama Wakenya, tuanze safu mpya. Nilisema wale ambao walikufa wazazi wao wapate nini? Fidia. Na hata wale ambao mwaka jana wa Gen Z iwe namna hiyo, na wale ambao wako sasa katika hospitali vile vile wapewe pesa ya kupata matibabu. Hii maneno ikwishe, tuanze safu mpya, tukaendelea mbele. Hii itaweza Kenya itakuwa kuja pamoja na tutatembea kama taifa moja. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha, tunarudi, tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje, alafu jitokeze, fanya kampeni vile inafanyika katika nchi zingine. Na kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa 3 ndio anaanza kutangaza, mimi nitasimama, mimi nitasimama. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile simama na wewe mwenyewe utafute watu upige wewe kura. Kusema wewe unatoka, utatoka, utatoka, wananchi ndio utatoa mtu nje, sio wewe. Kusema ati wewe ni uko na shareholders, hapa ni shareholders, wale wengine wako na shares mingi zaidi, wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe huna shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hiyo tunasema hii ni mambo ya ujinga ambayo haina maana hata kidogo. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Kenya is one. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nasema Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi. Wacha niulize ndugu yangu William Samoei Ruto aje naye angoe na nyinyi. Karibu sana.
Now, ladies and gentlemen, let me say thank you very much for always being a member of Madini Classic Community, staying with me mpaka mwisho wa video hii. Niseme asante sana kama tayari umesubscribe, niseme karibu kwenye familia. Lakini if you are a returning subscriber, naomba nikuambie kwamba I value your existence kwenye channel hii na ile support ambayo na grant channel hii ni support kubwa sana, and I don't take it for granted. Ladies and gentlemen, let me say thank you, bye bye. Let's meet on the next episode of the day.